Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bana, inakuwaje? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. E bana, kazi yetu kubwa ni kukuletea uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headlines katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, na this time tuko na video reaction ya wimbo mpya wa NayWaMitego ambao unafahamika kwa jina la Sauti ya Watu. Of course ni bonge moja la dude, lakini ni moja kati ya video ambayo ina creativity kubwa. By the way, tumependa the way ambavyo msanii NayWaMitego ameact kwenye hii ngoma na ujumbe ambao ameweza kuutoa katika jamii. E bana, ukizungumzia wasanii ambao wanajitoa muhanga sana katika kuwazungumzia watu, basi huwezi kosa kumtaja msanii NayWaMitego. Lakini moja kati ya majina ambayo yana trend sana ya msanii NayWaMitego ni Raisi wa Kitaa. This time bana, Raisi wa Kitaa amekuja na Sauti ya Watu, moja kati ya video kali, moja kati ya video ambayo ina ubunifu mwingi of course. Kama ambavyo unamfahamu NayWaMitego ni moja kati ya wasanii ambao hawaogopi kabisa katika kuisemea nchi yake. Sasa video ya Sauti Yako ni moja kati ya video ambazo zinatazamwa sana katika mtandao wa YouTube, na of course itachelewa sana kutoka trending, kwani kuna maonyama fulani ambayo msanii NayWaMitego ameyafanya kwenye hii video. So ukicheki unatamani kuirudia tena na tena. Moja kati ya watu ambao wameirudia sana kuicheki hii video, basi Shafii Online TV tumeicheki sana ili tuweze kujua nini ambacho NayWaMitego anamaanisha. E bana, lakini kwenye video ya wimbo mpya wa NayWaMitego ambao unafahamika kwa jina la Sauti Yako, moja kati ya vitu ambavyo ameviongea msanii NayWaMitego ni the way ambavyo viongozi wanasema watu wajiajiri wakati wao wameajiriwa. So akuishia hapo, NayWaMitego akasema kama vipi na nyie muondoke kwenye hizo kazi zenu za kuajiriwa muende mkajiajiri. E bana, of course kuna vitu vingi ambavyo msanii NayWaMitego ama Rais wa Kitaa ameviongea kwenye video ya wimbo wake mpya wa Sauti ya Watu kuhusiana pia na uchumi wa kati pamoja na kodi ambazo zinatolewa na serikali. All in all ni kuipigania Tanzania, lakini pia kuwasemea wananchi kama ambavyo anajiita yeye ni Rais wa Kitaa. Bana, lakini of course kwenye video ya wimbo mpya wa NayWaMitego ambayo inafahamika kwa jina la Sauti ya Watu, umeona NayWaMitego design kama ametekwa, amefungwa minyororo, lakini end of the day akachukuliwa na kwenda kujichimbia kaburi na wakaanza kumfukia. Of course ni moja kati ya muhanga pia mwingine ambao msanii NayWaMitego ameamua kujitolea na kuonesha hawezi tena kuishi nchi ambayo ina vitu vingi ambavyo vinaendelea na viongozi wanaviona. Of course pia moja kati ya watu ambao pia wamehusika kufanya ama kuandika script kali za video ya wimbo mpya wa Sauti ya Watu bana ni director Nicholas pamoja na timu yake. Big shout out kwa director Nicholas kwa kuweza kuandika bonge moja la script. Of course ni moja kati ya madirector ambao wanafanya poa katika industry. So ubarikiwe sana director Nicholas kwa kuweza kutuletea bonge moja la chupa, lakini pia NayWaMitego pamoja na wote ambao wameshiriki kwenye video mpya ya Sauti ya Watu. Of course mmeua watu wa setup, mmeua pia, lakini watu ambao wamepangilia mavazi ya wale majambazi ama wale watu ambao wamemteka NayWaMitego pamoja na mavazi ya NayWaMitego na creativity zote ambazo zimetumika wakati wa kuchimba kaburi ambalo lilitumika kumzika NayWaMitego, lakini wakati anaimba ama anazikwa wakati ni mzima, basi shout out ziwaende wote ambao wamehusika kufanya setup. Bana, Shafii TV hatuna la ziada, lakini kama una chochote ambacho ungependa kumshauri NayWaMitego ama director Nicholas kwenye video ya wimbo mpya wa Sauti ya Watu, tuandikie maoni yako na tutapita nayo moja kwa moja. Bana, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification ya habari mpya ambayo tutakuwa tunaidropisha on time, lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi.
Elimu pamoja na burudani. Lakini pia tukukumbushe kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. E bana, mimi na sign out muda huu till next time, so bye bye.